We lacked a priest to teach us.
Mkuhani wa kutufunza. Mtu wa Mungu, kuna mambo mingi tunayotenda na yanakuwa kuzaa mabaya kwa kukosa mkuhani wa kutufunza ukweli.
People of God, there are many things that we do and it bears evil for lacking a priest to teach us the truth. Amen.
Unaona huduma yako haisonge mbele, aona maombi yako haijibiki,
You see your ministry does not expand. Your prayer not answered.
unaona watoto wako hakuna mabadiliko, business yako hailete matunda.
There are no changes in your children. Your business does not bear fruit.
Ni kwa sababu yeyote unaokutana naye unataka upokee kila nacho, lakini hauna mafunzo ambayo yatakufanya ukue.
It's because anyone that you meet with, you want to receive what he has, but you are not taught that will make you to be.
Namba tatu, katika miandiko hii tunaona sheria ndiyo inayoikalisha Mkristo wa kweli, mwana wa Mungu wa kweli ni yule anaoshika sheria, kwa sababu katika sheria ndiko kuna nguvu za Mungu.
Point number 3, we see the law that makes a true Christian, a true child of God, is the one take hold of the law. Because through the law, that's when there's a power of God.
Amen.
Amen.
Okay, upate kunyelewa vizuri, kwa sababu ninataka nitakuingiza katika roho sasa hivi.
Get to understand, please. I'll take you to the spiritual realm now.
Wakati tunapozungumzia kuhusu sheria, ukienda kwa mganga, mganga yote ana sheria yake.
When we speak about the law, when you go to a witch doctor, any witch doctor has got his law.
Amen. Akikwambia usiku amka saa 6, toa mavazi yote, utaamka unatoa mavazi.
When he tells you during the night, wake up, midnight, remove all the clothes and remain naked, you must. And you remove your clothes, move around your
Zunguka ile boma yako, unazunguka ile boma utupu.
you walk naked.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha ile sheria usipoifuata vizuri, kile ulichotafuta kwake hautakipokea.
It means that that law or the condition, when you don't follow it, whatever you are looking from him, you cannot receive.
Mwenye sheria ya kweli
A true lawgiver is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa Wakristo hawapendake sheria, wanapenda wakuwa free.
Now Christians, they don't like to operate in law. They like to be free.
Kama umeokoka unataka kumtafuta Bwana, kubali umeshaoleka, umeshafanya agano na yeye, hauko tena free, umeshakuwa wa wenyewe.
If you are saved, you want to seek the Lord. Accept that you have been married. You have made a covenant with him. You are not free anymore. You are owned. Amen.
Alo, bado ninakufasilia.
Hello. I'm still interpreting or explaining to you.
Namba 2,
Point number 2.
kwa nini tunakusanyika pamoja?
Why do we gather together?
Kwa sababu tunaendaga Jumapili kanisa. Maana ya kwenda kanisa ni nini? Kuna mtu ako hapa Monday au kwenda kanisa, Tuesday au kwenda kanisa, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Kwa njia nyingine hata kuchukua dakika 10 ya unapiga magoti unaomba hakuna.
Amen.
Lakini leo Jumapili umejitayarisha, mimi naenda sasa.
But today on Sunday, you are prepared yourself. I'm going now.
Usifikirie kwamba maombi ya leo
Don't think that prayer of today
yanaweza kuwa na nguvu kuliko maombi ya upekee,
can have power more than the prayer of praying alone, individual prayer.
kwa sababu ya leo ni kawaida, ni mkusanyiko ya wale waliokuwa kwa sheria na wale hawakukuwa kwa sheria.
Because today we are carnally, is a gathering of those who were in the law and those who are not in the law.
Tumekusanyika wote, tunakuja kanisa moja, lakini
We have gathered all of us. We come in one church, but
matendo yetu
our actions
iko tofauti.
is different.
Kwa hiyo kwa njia nyingine, mtu wa Mungu, mkusanyiko wa Jumapili
In other words, people of God, the gathering of Sunday
hautusaidie zaidi ili kubarikiwa.
cannot help us in order to be blessed.
Mkusanyiko wa Jumapili unatusaidia tufunzwe ili tupate ukomavu.
The gathering of Sunday help us to be taught in order to be mature.
Amen.
Amen.
Ili tupate ukomavu.
For us to mature.
Lakini maombi
But prayer
na yale unayoomba bila kukoma.
is the one that you pray non-stop.
Unaomba bila kukoma.
You pray non-stop.
Unaomba bila kukoma.
You pray Without ceasing.
Unaomba bila kukoma.
You pray without ceasing.
Haya maombi kumaanisha umemwangalia Mungu.
This prayer, it means that you are looking upon the Lord.
Bila Mungu mimi sitaweza.
Without the Lord I can't.
Bila Mungu mimi sitafika.
Without the Lord I cannot reach.
Bila Mungu mimi sitamaliza.
Without the Lord I cannot end.
Bila Mungu mimi siwezi.
Without the Lord I'm unable. Amen.
Ndio kwa maana tunaomba.
That's why we pray.
Kwa njia ingine, usipiga mvita mtu ambaye anomtafuta Mungu.
In other words, don't battle somebody who seeketh the Lord.
Amen.
Amen.
Usilani mtu anaotafuta Mungu.
Don't curse somebody who seek the Lord.
Kwa hiyo unaenda kuchokoza Mungu.
You are going to look for problems before the Lord.
Usidharau mtu anaomtafuta Mungu.
Don't despise somebody who seeketh the Lord.
Kuna watu wengi wamepata magonjwa ambayo haina tiba kwa sababu walienda kutafuta watu, wanaenda kuchokoza watu ambayo maisha yao yote walimpa Mungu.
There are many people are sick. We cannot, are not curable because they went to look for people. They went to provoke people or the whole of their life they gave to the Lord.
Kuna watu wengine na mateso kwa sababu gani?
There are other people undergoing suffering. Why?
Walivuka mpaka wakaenda kukanyaga kambi ya mtu ambaye anomtafuta Bwana,
They crossed the boundary. They went to step a camp of somebody who seeketh the Lord.
kwa sababu wanaomtafuta anawajua,
He knows those who seek him. He knows them.
anawajua. Ambia jirani wako, Mungu wangu ananijua.
Tell your neighbor, my God knows me.
Tunakusanyika hapo, ndio jibu.
We gather, that's the answer.
Tunakusanyika tu tujue kuabudu Mungu wa kweli na tufunzwe jinsi tunavyokuja, vile tunavyokomaa, ama tufunzwe kufuata njia ya Mungu ili tuache mabaya.
We gather in order to know to worship the true God and to be taught in the way we come, the way we mature, or to be taught how to follow the ways of God for us to forsake the evil.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu cha Waibrania 10 25
Hebrews chapter 10, verse 25.
25. Tuenda kwa haraka kwa sababu ninataka nikufunze na nikumalizie mapema kabisa.
I want to teach you and release you earlier.
Waraka kwa Waebrania mlango wa 10 mstari ndogo ni 25.
Yes.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo.
Ndiye sababu kuu ya mkusanyiko tunaokuwa nayo Jumapili.
That's the main reason of this gathering that we have on Sunday.
Amen.
Amen.
Ni mkusanyiko unaokuwa kwa kila watu.
It's a gathering that is
Ndio kwa maana manyumba ni mingi, makanisa ni mingi, wote wameenda.
There are many houses, many churches, All have gone.
Ukienda pale utauliza leo wamewafunza nini?
We'll go and ask, What have you been taught today?
Amen.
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 Yes. Number 3.
Point.
Kila mtu anaoabudu Mungu wa kweli, anaopenda mafunzo, anaofuata sheria ya Mungu, Mungu umuonekania.
Everybody worship the true God, who loves the teaching, who follow the law of God, God is seen by that person. Amen.
Anaofuata Mungu wa kweli, anaotafuta Mungu wa kweli,
Whoever follow the true God, who seek the true God.
ni kumaanisha atutafute Mungu kwa sababu ya vitu, Tunamtafuta kwa sababu yeye ni Mungu,
It means that we don't seek the Lord because of things. We seek him because he's the Lord. Amen.
Na hiyo vitu anatupea.
And he gives us the things we need.
Ndio kwa maana shetani ameshika vitu ili usimtafute Mungu, utafute vitu.
That's why the devil is holding upon the things so as you cannot For you not to seek the Lord.
Anaotafuta vitu, shetani, shetani anamuonekania,
Whoever seeks things, the devil, the devil will be seen by him.
Lakini anaotafuta Mungu, Mungu anamuonekania.
But whoever seeks the Lord, God will be seen.
Amen.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Yes. Kwa hiyo ninakupa vitu vinne ambavyo vinavyofanya urithi kwa mtu anaomtafuta Mungu.
I'm giving you four elements which makes you to inherit to somebody who seeketh the Lord.
Kwa nini unamtafuta Mungu?
Why do you seek the Lord?
Tunamtafuta Mungu ili kupokea vitu vya roho.
We seek the Lord so as to receive the spiritual things.
Na tunapopokea vitu vya roho, wote wanaojiunganisha kwetu nao
But when we receive the spiritual things, all who connect themselves to us also
watapokea urithi.
we receive the inheritance. Amen.
Halo? Kwa hiyo nitakupa urithi 4, injapo kutakuwa uwezekano, injapo hakutakuwa uwezekano, hata moja mbili itakuwa vizuri.
I'll give you 4 inheritance. If it will be in position, if it not be in position, even 1 or 2, it will be so good.
Urithi wa kwanza, uhakika.
The first inheritance, confirmation, assurance.
Amen.
Amen.
Manake unamtafuta Mungu kwa uhakika wote.
You seek the Lord with the whole assurance. It doesn't matter the temptation that comes.
Haijalishi jaribu inokuja, haijalishi vita vinavyokuja, haijalishi kile watu wanaongea, haijalishi kile unachopitia, lakini una uhakika ya kwamba huyu Mungu ninaotafuta atabadilisha hali yangu.
It doesn't matter the battle. It doesn't matter what people are saying. It doesn't matter what you are facing. But you are having assurance that this God whom I seek, He will change my condition. Amen.
Kweli una uhakika
Do you have an assurance
ya ule Mungu, hayo maombi unayoomba una uhakika?
of the prayer and God that you seek? Do you have an assurance?
Kwa hiyo mafungo unayofunga una uhakika?
The first thing that you fast, do you have an assurance for the giving that you give, that God will see me,
Kwa hiyo matoleo unayotoa ya kwamba Mungu ataniona, ya kwamba Mungu atanisikia, ya kwamba Mungu atanijibu, una uhakika?
that God will hear me, that God will answer me? Do you have an assurance?
Ile uhakika, elewa ya kwamba ni urithi.
The assurance, understand that is an inheritance.
Ni kumaanisha kwamba ukiona ninaomba na uhakikisho wote ya kwamba Mungu wangu anatenda, na wewe kama mtoto wangu, na wewe utarithi ile uhakika.
It means when you see me pray with full assurance that God works miracle, you as my son, you inherit the assurance.
Siende kushoto na kulia, ninamwamini Mungu wa kweli, sitegemee mwanadamu, ninamwamini Mungu wa kweli, situmie ujanja, ninaamini Mungu wa kweli, situmie uchawi na uganga, ninaamini Mungu wa kweli.
I don't go left or right. I believe in the true God. I don't depend upon man. I believe in the true God. I don't use anything else. I believe in true God. I don't witchcraft. I believe in the true God.
Kuwa na uhakika ni misingi tunayoweka ili uzao wetu urithi.
Have an assurance is the foundation in your life so as descendants to inherit. Amen.
Sijui kuna mtu ninajenga vizuri.
I don't know if I'm edifying somebody.
Usipokuwa na uhakika, hata watoto wako hawatakuwa msimamo.
When you don't have an assurance, even your children cannot have a stand.
Amen. Una uhakika kile unachoongea.
You have an assurance of what you are speaking.
Uhakika ni aina ya maisha tunayopitia ya upekee.
Assurance is the kind of life that you are facing, a unique life.
Mtu anaokuwa na uhakika ni mtu anaokuwa na msimamo ya upekee.
Somebody has an assurance. Somebody has a stand, a unique stand.
Halinganishe maisha yake na mwingine kwa sababu yeye ametenda hivi na mimi ninatenda.
He never compares his life to somebody else. Because he has done this, I'll do this.
Hapana, misingi yangu nimeweka kwa Mungu wa kweli.
No. My foundation is made in the true God.
Kwa hiyo maisha yangu ninamwamini tu.
Now my life, I believe in him.
Siangalie vile mwingine amebarikiwa, lakini ninamwangalia tu.
I never look upon the one that's blessed, but I look upon the Lord.
Siangalie mwingine vile anaongea, ninamwangalia yeye tu.
I don't look at my fellow guys. I look upon the Lord.
Siangalie vingine vile wanatenda, ninamwangalia yeye tu.
I don't look what others are doing. I look upon the Lord only.
Kuwa na uhakika na maisha yako.
Have an assurance with your life.
Mtu ambaye amekosa uhakika kwa Mungu anayoabudu, ndio kwa maana unakuja kuabudu, lakini mtu anakuambia pana, kuja twende, kuna mganga anamaliza hii mambo yako.
Somebody is lacking an assurance to God whom we worship. That's why you come to worship. But somebody tells you no. Let us go. There is a witch doctor, and you do come to Sunday.
Na unakujaka Jumapili kanisa. Mtu ambaye haiko na uhakika, baada ya ibada hii watakuambia pana, kuna nabii mwingine amekuja, ule ni wa kitambaa.
Somebody does not have an assurance. After this service, they tell you no. There is a certain prophet.
Hapana, kuna mwingine yeye ni wa viatu, na kuna mwingine yeye anaombea mafuta.
No. There is another. And there's another prophet. He pray for oil. They tell you, he's selling oil, selling anointing.
Watakuambia anauza mafuta, anauza kitambaa, ule anamaliza shida zako.
That one will end your problems.
Lakini anokuwa kwa uhakika, angalia kushoto ama kulia, anaamini Mungu wake, kwa sababu Mungu wako au mchange na chochote.
But whoever has an assurance, never look left or right. He believes in the Lord because he's God. He never mixes anything.
Mungu wako au mchanga na ujanja.
Your God, he never mixes with your God.
Mungu wako au mchange na uchao.
You don't mix with witchcraft. You believe in him.
Unamwamini tu, shida zangu zitakoma.
Problems stop. Amen.
Nuko na uhakika ana maisha ya upekee.
Whoever has an assurance has a life.
Ukikuwa na maisha ya upekee, watu wengi watakuacha.
Many people will leave you. Amen.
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 Lakini usimwache Mungu.
But don't forsake Better people But God
Heri watu wakuache, lakini Mungu asikuache. Heri watu wakusahau, lakini Mungu asikuache. Heri watu wakutupe mbali, lakini Mungu wako asikuache.
But your God never to forsake you. Amen.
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 Pigie huyu Yesu makofi mazuri.
Love to this Jesus.
Nikipanda tena hivyo ninaweza kuacha vitu vingine. Kuwa na uhakika kwa vile unavyofanya vitasababisha ufanye mambo makuu ambayo wengine hawajafikia.
Have an assurance for what you are doing will cause you to do great things which others have not reached yet.
Amen.
Amen.
Nina uhakika Pastor Dudu, ninajenga ghorofa hapa.
I'm sure, I'm very sure, Pastor Dudu, I'm building a flat here.
Amen.
Amen.
Nina uhakika Pastor Dudu Muyaya Kapanda, ninaweka ghorofa hapa.
I have an assurance. Pastor Dudu, Muyaya, Kapanda. Must build a flat here.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kufika kwa ile uhakika, inaomba nitamani mambo makuu kwa kumtafuta Mungu, si kutafuta watu.
In order to reach to that assurance, it requests me to desire great things through seeking the Lord, not to look for You can leave, but God cannot forsake me.
Hata wewe unaweza kunyacha, lakini Mungu hatanyacha.
Amen.
Sikusema wewe, ninasema ule mwingine.
You. I'm saying the other one. Amen.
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 Pigie Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Nimeweka mfano yangu ili kukusaidia.
I'm putting my example It means whoever has got great
Ni kumaanisha kwamba anokuwa na maono makubwa ni yule anouhakika ya kwamba haya maono yatatimilika.
has an assurance that this vision must be accomplished.
Kwa hiyo sitafanya kama wengine, nitaongoja wakati wangu, hata nikipitia machungu, hata watu wakiongea, lakini ninaongoja yangu.
I'm waiting for my time.
Acha nipita hapo ili niingie mambo ingine. Hapo nilikuwa si tunaingia sasa B.
Point number B.
Urithi wa B.
The second
Urithi wa pili ni urithi wa jina.
The second inheritance is the inheritance of the name.
Andika hiyo, ni itakusaidia sana, sababu ninaiongelea kwa njia mbili.
It will help you so much because I'm speaking in two ways.
Hiyo njia mbili ndio hii.
These are the two ways.
Kuna mtu roho
There is somebody who is spiritually
na mtu jina, kwa sababu jina ni roho.
and there is somebody who is the name. Name, because the name is a spirit.
Hey. Amen.
Amen.
Ndio kwa maana huduma wa kiroho
That's why the spiritual ministry,
wanatumia majina.
they are using names.
Huduma wa kiroho wanakupata kwa jina.
A spiritual ministry, they get you through your name.
Mnielewe vizuri
Understand me well
ili mjue vitu vya roho.
for you to know the things of the spirit.
Kuna mtu roho ambaye ni wewe.
There's somebody who is spiritually, who is you.
Ulipokuwa kwa tumbo la mama, ulipozaliwa, ulikuwa mtu roho.
When you are in your mother's womb, when you are born, you are man in spirit.
Kwa hiyo haukupewa jina.
You are not given a name yet.
Nitawaambia maana ya jina.
I'll tell you the meaning of the name.
Haukupewa jina kwa sababu jina yote inaonesha roho iliyokuwa ndani ya ule mwenye jina, kwa sababu roho yote inaacha tabia.
You are not given a name because every name shows the spirit that was inside to the owner of the name. Because every spirit leaves a character.
Roho yote kwa jina la mtu ina tabia.
Every spirit through the name of a man has a character.
Kwa hiyo huyu ni mtoto amezaliwa, ana jina.
Now this one is a child. Is born, does not have a name.
Kwa hiyo madhabahu ya kwao, maroho ya kwao, ya damu ya kwao iko pamoja na yeye, hajapewa jina.
Now the altar of the family, the spirit of the family, of his blood, together with that child. He's not given a name yet.
Na tukibeba jina kumwongezea, inakuwa roho mbili.
And when you carry the name to add, it becomes two spirit in operation.
Roho ya jina ni urithi.
The spirit of the name is an inheritance.
Amen.
Amen.
Nikiulize wengine wako hapa katikati yenu, kwa nini wamezaa watoto wamenipa jina?
When I ask others who are here in our midst, why do they bear children and name them Before me or before Pastor Dudu.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini haukupea mlevi?
Why did you name after a drunkard man?
Eh? Kwa nini haukupea mlevi?
Why did you name after a drunkard man?
Kwa nini umebeba hiyo jina?
Why did you carry the name and give it to your child will be called Dudu?
Umepea huyu mtoto ataitwa Pastor Dudu. Kwa hiyo kile unachotafuta mwa ule mtoto ni roho inayokuwa ndani ya Pastor Dudu, ni urithi wa tabia, wa maisha ya mwili na ya roho, na baadaye kuna maisha ya kwao ambaye ni wewe.
Whatever you are looking for in that child is a spirit that inside Pastor Dudu is an inheritance of character, of life, of physical life and spiritual life. And after there, there is a life of the family, which is you.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuko kanisani na tuna vita vya roho vinavyotuikalia
Now we are in church. We have spiritual battle that dominate over us. To yours and your name.
ya wewe na jina. Ni urithi.
Is an inheritance.
Ndio kwa maana Yesu Kristo kwa ajili azaliwe alikuwa roho, na kwa ajili azaliwe Mungu akasema jina lake itaitwa, akaleta jina yake.
That's why Jesus Christ, in order to be born, he was the spirit. In order to be born, God said, his name will be called. Brought his name.
Alijua haezi kupewa jina ya mtu mwingine kwa sababu kuna roho ambaye itainuka kwa ajili ya kupinga roho ya Mungu.
He knew cannot be given a name to somebody else, because there's a spirit which will raise in order to oppose the Spirit of God.
Ninakuelezea vizuri.
I'm telling you, you can have the spirit of fornication, adultery, drinking, stealing, and poverty.
Unaweza kuwa na roho ya kwenu ya usharati, ya ulevi, ya wizi, ya umaskini. Amen.
Amen.
Huyu mtoto amezaliwa, wakati anapewa jina ya Dudu, hiyo jina ya Dudu inaweza kuwa na nguvu kwa sababu ni ya mtumishi wa Mungu, ni urithi ambaye huyu mtoto akiitwa mtumishi wa Mungu inaweza kubadilisha maisha ya kwao.
This child is born. The moment is given a name Dudu, that name of Dudu can have power because it's the servant of God, is an inheritance With this child, when he called a servant of God, can change the life of the family. Amen.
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 Ndio kwa maana Yesu ni roho.
That's why Jesus is a spirit.
Mungu alikataa, sitakubali apeane jina, lakini nitampa jina.
God rejected. I never accept to be given a name, but I'll give him a name.
Hello?
Hello.
Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa?
Who is blessed? Who is blessed?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed?
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu vigelegele.
Clap to Jesus. Shout to Jesus.
Ndio kwa maana watu wanapobatizwa wanasema jina lako ya ubatizo, wanakupa jina.
That's why when people are baptized, they ask for the baptism name.
Kwa nini?
Why?
Ili uishi maisha ya rohoni ya ile jina umepewa.
The spiritual life of the name that you have been given.
Ni kumaanisha kupitia jina kuna urithi.
It means that through the name, there is an inheritance.
Unaitwa nani?
What is your name?
Usipeye mtoto wako majina bila kuingia viwango vya roho.
Don't give names to your child without entering to the spiritual level.
Na usikubali mtoto wako apewe majina ovyo.
And don't accept the child to be given a name anyhowly.
Halo.
Hello.
Ndio kwa maana wanaulizaka baba, huyu mtoto tumuite nani?
That's why they ask the father what the name can be given to this child.
Wakristo wanapuuza hiyo vitu, vina nguvu ulimwengu wa roho.
Christians do ignore these things. Has power in the spiritual realm.
Ndio kwa maana Yohana Mbatizaji jina ilitoka malaika.
That's why John the Baptist, the name came from an angel.
Ndio kwa maana Isaac jina ilitoka.
That's why Isaac, the name.
Si watu walipewa majina ovyo.
No people were given the name anyhowly.
Ndio kwa maana Lea alipokuwa anazaa alikuwa anapea watoto wake majina kupitia maisha alikuwa anapitia.
That's why when Leah was delivering a child, was giving names to his children through the life he was facing.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus, clap to Jesus.
Sikiliza kwa ajili unyelewe jinsi inavyokuwa mbili.
Listen in order to understand the way it is employed.
Mwanzo 12:1 hadi 3.
Genesis 12, 1 to 3.
Fanya haraka nimalizie. Mwanzo 12:1 hadi 3.
Genesis chapter 12, verse 1 to 3.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 12 kuanzia penyewe hadi mstari ndogo wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitakufanya wewe.
Make you.
Hapa naongea wewe.
He's speaking now.
You.
Nitakufanya wewe.
I'll make
Ule ni mtu.
That is a person.
Abraham.
Abraham.
Wewe.
You.
Sasa ataingia kwa jina.
Now he'll enter to the name.
Usikilize vizuri.
Listen carefully.
Nitakufanya wewe.
I'll make you.
Ule ni mtu mmoja.
That is one person.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Haya ni maneno mawili.
These are two things.
Wewe na jina lako nitaligusa.
You and your name, I'll touch your I'll bless you and you'll be a blessing through the name.
Kuna baraka kwa wewe na utakuwa baraka kwa jina.
Amen.
Amen.
Kwa ile roho mbili
Those two spirits dominating over many people.
imekalia watu wengi. Mtu wa Mungu, jina yako inaitwa nani?
People of God, what is your name?
Umerithi nini kwa ule mwenye jina?
What have you inherited to the owner of that name?
Unaitwa nani?
What is your name?
Kwa hiyo ukiona jina lako haiko sawa,
If you see your name it's not okay.
geukia Mungu.
Turn to the Lord.
Tafuta Mungu wa kweli.
Seek a true God.
Ana uwezo
He has power
wa kukugusa wewe na kuligusa jina lako.
to touch you and to touch upon your name. Amen.
Ni watu wawili.
These are two things or two people.
Kwa hiyo kuna maisha unaweza kupitia ya kwenu na kuna maisha unaweza kupitia ya jina.
There is a life you can face from your family. There is a name you can face through the name. There is a life you can face through the name. Sorry.
Hii tutaiombe vizuri kesho Monday.
We'll pray for it.
Peke yangu nitakuwa hapa, tutaiomba vizuri.
I'll be here, we'll pray it
Tusomee sasa kitabu cha Methali 22:1.
Proverbs 22:1.
Wenda haraka, wenda haraka.
Kitabu cha Mithali
22:1.
Kitabu ni cha Mithali mlango wa 22 kuanzia penyewe. Heri kuchagua jina jema.
Heri kuchagua jina.
Better to choose
jema
a good name
kuliko mali nyingi.
Amen.
Na neema kuliko fedha na dhahabu.
Hallelujah.
Amen.
Ni kumaanisha jina imezidi mali na dhahabu.
It means the name has exceeded wealth and gold.
Kwa hiyo unapopewa mtu jina, usiangalie mali anayo, lakini angalia roho gani anayo.
When you name somebody, don't look upon the wealth, but look upon which spirit does he have. Amen.
Hello.
Hello.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding?
Kuna vizuizi ambavyo ama kushindwa kwa watu wengi katika maisha kwa sababu ya urithi wa jina.
There are hindrances which or defeat from many people in life because of inheritance through the name.
Ninaenda walioandika,
Those who are writing,
inatakiwa utumike kwa ajili ya jina, ili shetani anaoinuka kukombanisha kwa ajili ya kuharibu kupitia jina lako akute Mungu ndani mwako,
you are supposed to work because of the name. So as the devil who raised to contest you in order to destroy through your name to get God inside you.
kwa sababu anapokupiga vita anatafuta personality yako.
Because when he battles with you, he's looking for your personality.
Amen.
Amen.
Wakati shetani usipotumika kwa ajili ya jina lako, atakupiga vita ili kugusa personality yako.
The time the devil, when you don't work upon your name, because of your name, he battle with you just to touch upon your personality.
Mtu wa Mungu, acha nikuambie, kuna kitu ambacho shetani anakuombanisha sana, ni jina.
People of God, let me tell you, there is something which the devil is quarreling with, is your name.
Kwa sababu akiingia kwa maisha yako anakupa jina.
Because when he enters in your life, will give you a name.
Ndio ile jina ambayo utaanza kuitwa ndio itaharibu destiny yako.
That name which they start calling you is the one that will destroy your destiny to come.
Unaitwa nani?
What is your name?
Huyu ni malaya. Ni jina.
This one is a prostitute.
Kwa sababu shetani anapokupiga vita anapiga ili kuharibu jina lako.
Is a fool. Because the devil, when he battles with you, he battles in order to destroy your name.
Huduma inapigwa vita kwa ajili ya kuharibu jina.
Ministry battle In order to destroy the name.
Inatakiwa ujue jina lako ni nani.
You are supposed to know what your name is.
Kuitwa mtumishi ni jina, kuita daktari ni jina, kuita askari ni jina,
To be called a servant is a name. To be called a doctor is a name.
A soldier is a name.
Kuita ni jina, lakini hiyo jina usipotumika sana, shetani ataharibu.
Is a name. But that name, when you don't work properly, The devil will destroy.
Niliwapa ushuhuda moja
I gave you a testimony, one of the testimony, that one doctor,
ya kwamba daktari moja ameenda kuokoa msichana.
He went to save a girl.
Ule msichana alikuwa amepokea mimba hivyo tu, wala ambaye hawapataki kusikia shauri.
That girl had become pregnant. Those who never take it to the advice.
Sasa alipofika kuzaa,
Now when she reached to the delivery time, those who want to help her, the lady was disturbing them Struggled Until she was operated.
waliotaka kumzalisha, kamsichana kanawasumbua, wakang'ang'ana tu, wakamzaa, wakamrarua. Sasa inatakiwa sasa wamshone, Na alianza kusumbua kwa sababu kidonda ilikuwa na moto.
She's supposed to be. She was stubborn because the wound was painful.
Yule aliyomzalisha hadi akampiga miguu, akammwagia na damu.
The one who helped her,
Kulingana sheria wa daktari, inatakiwa enda ajipime, enda atumie dawa, kwa sababu damu ajue kwamba huyu mtu anaweza kuwa kwa viwango gani.
according to the law of the doctor, is supposed to go and test and use medicine because to know the blood maybe in which condition.
Alimwacha ili kuokoa maisha yake.
Oh, in order to save the life.
Mwenzake alikuja na huyu msichana ilikuwa ngumu.
When the fellow came and this girl, It was hard.
Pastor, pastor ambaye ni daktari, mtumishi wa Mungu ambaye ni daktari, alipokuja ya kwamba sitakubali maisha ya mtu ipotee, akajitoa ili kuokoa maisha ya yule msichana.
Pastor, pastor, who is a doctor, a servant of God, who is a doctor, when he came, that I cannot accept the life of somebody to be lost. He sacrificed in order to deliver the life of this girl.
Kwa njia ingine akaanza kumkemea, we kuja kuja kuja, acha michezo.
In other words, started rebuking.
Lakini kuna mtu mwingine anachukua picha ameweka kwa mtandao ya kwamba huyu daktari anapigana, anapiga mgonjwa.
But there is somebody else who was taking, has placed in the internet that this doctor was fighting, Was beating up the patient.
Imefika hadi
It had reached an extent.
Ni first lady,
First class.
First lady wa nchi akaona kwa mtandao, akaingia ili kutafuta ule dada, Ikatembea.
First, in order to look for the sister. It trended. The doctor was in the funeral.
Daktari ako kwa matanga, Anatumia picha ya kwamba unaona mambo iko hapa, amestuka hadi mke wake akamuita, Ni nini?
They sent a photo that you see these things until the wife called, "What is it?"
Direct amefungwa, akaweka, wakaanza kusamba, lakini alisimama kwa ukweli.
But he stood upon the truth.
Kile shetani alikuwa anatafuta ni jina.
What the devil was looking for is the name.
Amen.
Amen.
Ni jina.
Is a name.
Watu wa Mungu, unaitwa nani?
People of God, what is your name?
Sisi tunaitwa wachungaji.
We are called pastors.
Kile shetani anatafuta kuchafua jina.
What the devil is looking for, To tarnish your name.
Tumika sana ili jina lako isiharibike.
Work well. Cause your name Never to be destroyed.
Tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Unaitwa nani?
What is your
Mfanya biashara ni jina.
Businessman is a name.
Tumika sana.
Work properly.
Unaitwa nani? Mke wa mtu ni jina.
What is your name? Somebody's wife is a name.
Tumika ili usipewe jina ingine,
Work properly. For you never to be given another name.
lakini usipotumika shetani ataingia, ataharibu.
But when you don't work, the devil will enter And destroy.
Daktari amesamba siku 3.
The doctor, I was following up
Nilikuwa nafuata ile nani yao usiku.
In the night.
Sasa juzi ilifika wakati tu hiyo mambo, ule mtu wa watu amesimama hadi akalia, akaambia, unajua wa advocate wanasimama kwa ajili tu ya kuteta vitu ya ambavyo havina na maana.
Now previous day, the pastor, he was standing until he cried. He told the
Wakasimama, Mambo imefika hadi mke wa president njo mwenyewe ameenda kumtembelea ule msichana,
They stood. Things have reached. The one has visited the lady.
Lakini ule pastor alilia akasema, mimi ni mfanyakazi wa serikali
But pastor cried and said, I'm a civil servant
na nyinyi ni mnafanya kazi ya serikali, mimi ninaongea ukweli, nitaenda kumpiga huyu.
and I'm also civil servant. I'm speaking the truth.
Kwa nini?
How can I beat the patient?
Kwa sababu nilikuwa naokoa maisha yake.
Because I was helping to save her life.
Hadi mwisho wameangalia kusema pastor ana shida.
To the end. They have looked and said, Pastor Has no issue.
Baada ya pale watu wakaanza kuchukua picha yake vile anahubiri, wanaandika vitu vyao ya kwamba angalia, Pastor Kana anapigana, anapiga mwanamke.
After that, people started taking the way he's preaching, that look,
Mtu wa Mungu, jina lako ambaye linalokuwa la roho linapigwa vita sana.
People of God, your name, which that spiritual name is battled so much.
Ulipookoka ulipewa jina.
When you are saved, You are given a Understand.
Elewa ya kwamba usipotumika shetani atakuharibu.
When you don't work, the devil Will destroy you. Wave at me, please.
Unaitwa nani? Kwa nini unaheshimikwa?
What is your name? Why are you honored?
Kupitia jina.
It's through the name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Ambia jirani wako, nitatumika sana ili jina langu isichafuliwe.
Tell your I'll work properly because my name never to be scandalized.
Si hiyo si nina urithi wa tatu, eh?
The third inheritance,
Urithi wa uhusiano.
Inheritance of relationship.
Kuna urithi wa uhusiano.
There is an inheritance of relationship.
Kwa sababu tunaye uhusiano na ninarithi tabia, ninarithi vitu vizuri kupitia jina, Kwa sababu kupitia uhusiano kuna uhusiano ya watu wengine ambayo wana jina ni kifunguu ya baraka zako.
Because you have a relationship and inherit the character, I inherit the good things from the name. Because through relationship, there is a relationship of other people who has the name is a key of a blessing. Amen. Amen.
Kwa sababu wewe ujue dhamana ya watu, unaharibu na watu.
You don't know the value of relationship. You destroy relationship.
Kuna watu ambayo wana majina mazuri.
There are people who have got good names.
Anaweza kuwa governor, anaweza kuwa mheshimiwa.
He can be a governor, he can be honorable.
Unapokuwa kwa uhusiano yake, kuna mahali utafika, unataja jina lake ya kwamba amenituma, ni kifunguu.
When you have a good relationship, there is a place you reach. You mention his name, that he has sent me is a key. Amen. Amen.
Unajua wewe unafanya urafiki na watu hawana jina.
You know you have a friendship with people who does not have a name.
Mungu akuwezeshe akupatanishe na watu wana majina ambaye ni kifunguo ya baraka zako.
May God make you able to connect you with people who have names Your blessing.
Mahali unapofika ukitaja jina lake, watu wanakuachilia njia, watu wanaachia vitu, watu wanaacha wanakuheshimu.
Wherever you mention their name, Honor you. Amen.
Urithi
Inheritance
wa uhusiano.
of relationship.
Watu unaokaa na unaokutana nao, kuna urithi unaopokea, kuna tabia unaopokea.
People you dwell together. There is an inheritance that you receive. There is a character you receive.
Kama ni walevi utakuwa mlevi, kama na waongo utakuwa mwongo,
If they are drunkard, you'll become drunkard. If they are liars, you'll become also a liar.
kama ni uchawi utakuwa mchawi, kama ni uganga utajipata tu, kwa sababu mumekutana naye.
If they are witches, you'll be a witch also. You'll find yourself in their character.
Haujawahi kukutana na watu kama umejipata kwa vitu ambavyo haujui kwa sababu gani?
You have never met with people like such. You find yourself in the things which you don't know. Why?
Uhusiano.
Relationship.
Kuna uhusiano ingine ndio imesababisha leo uumie, uumie vile unaumia hapo, hiyo machungu nayo kupitia uhusiano.
There is another relationship which has caused to hurt you. The way you are hurted, the pain you have through the relationship.
Kuna uhusiano ingine, uhusiano mbili kwa maisha yetu.
There is a relationship, Two relationships.
Kuna uhusiano kupitia jina la mtu ni kifungu.
Relationship through the name of a person is a key.
Kuna uhusiano kupitia jina la mtu ni kifungo.
There is a relationship through the name of a person is a bondage.
Ni kufuri, ni kufuri.
Is a padlock.
Ni kufuri.
Padlock.
Kwa hiyo unapokuwa na ule mtu ukimtaja mahali
When you have that person, when you mention anywhere, you cannot be accepted.
haukubaliki, wanakuchukia.
They hate you.
Nani?
Who is this?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ninataka nikuulize, uhusiano gani unayo?
I want to ask you, which relationship do you have?
Kwa Dudu kufika hapa Lodwar ni kupitia uhusiano.
It's through relationship.
Kwa Dudu kusimama kwa madhabahu haya ili madhabahu haya ikue kupitia uhusiano.
For Pastor Dudu stand here, this altar to be. It's through relationship.
Kwa hiyo uhusiano unaweza kusababisha kusudi la Mungu unapomtafuta akuonekanie.
Now relationship can cause the purpose of God when you seek to be seen.
Na uhusiano inaweza kusababisha ukose kumtafuta Mungu, maisha yako yote ifungwe.
And relationship can cause never to seek the Lord. The whole of your life to be under bondage.
Ulikuwa unaomba, ulikuwa unatembea wa uoga wa Mungu, lakini kuna watu ulikutana nao, kuna isha umezimwa,
You used to pray, you used to walk in the fear of the Lord. But there are people who you met with, they have quenched you.
Umekuwa mjanja. Watu wamenyamaza, nimesikia woga, nimesikia woga. Ambia jirani wako kuanzia leo ninatafuta uhusiano ambaye ni kifunguo.
Tell your neighbor from today, I'll be looking for a relationship which is a key.
Si Mungu akupatanishe na hao watu.
May God connect you to these people.
Si Mungu akupatanishe na hao watu.
May God connect you.
Si Mungu akupatanishe na hao watu.
May God connect you to these people. Amen.
Kuna kijana mmoja
There is one boy.
Nadhani atakuja hapa sasa hivi.
I think he will be coming here.
Mose. Mose ambaye anatupikia vyombo hapa sasa.
Mose the instrumentalist.
Alifungwa hapa.
He was taken to DCI.
Amen.
Amen.
Alifungwa. Mimi nimekaa hapa tu office.
I was in my office.
Mwenzake moja akakuja kuniambia, papa, unajua Mzee amefungwa.
His fellow came and told me, you know, Mose is in DCI.
Inaonekana kwamba ataenda kotini.
Maybe he'll be taken to court.
Nilichukua simu nikapiga Nairobi.
I took a phone and called direct to Nairobi.
Amen.
Amen.
Haikufanya dakika,
It never took long.
nikawaona wanakuja.
I saw them coming. He was released.
Ni kumaanisha uhusiano ni kifunguo.
It means that relationship is a key.
Kuna uhusiano ingine haina matunda.
There is a relationship does not bear fruit.
Mtu wa Mungu, leo una magonjwa kwa sababu ya uhusiano.
People of God, today have because of relationship.
Kwa sababu ya uhusiano.
Because of relationship.
Leo umekataliwa kwa sababu ya uhusiano.
Because of relationship.
Leo hauna kazi ni kwa sababu ya uhusiano.
Because of relationship.
Leo kazi yako yote, business imeharibika kwa sababu ya uhusiano.
Because of relationship.
Kuna watu ambaye aweze kukutana nao.
There are people you cannot meet with.
Ukikutana nao wanaharibu kila kitu, kwa sababu kuna maroho.
When you meet with them, they destroy everything. Because they are spirits.
Wewe usipokuwa na Mungu, wewe watakuikalia, lakini ukikuwa na Mungu, wewe utaharibu kazi zao, wao waweze kuharibu wewe.
When you don't have the Lord, they do not dominate over you. But you have the Lord, you destroy their work. They cannot destroy you. Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha nienda haraka niachilie watu. Ni swali ninakuuliza, uhusiano kani mzuri unayo na uhusiano kani mbaya unayo?
I'm asking a question. Which good relationship do you have? And which bad relationship do you have?
Amen.
Amen.
Sikiliza, mtu anaoitwa Daudi alipakaliwa mafuta, lakini ijapo Daudi hakukutana na Jonathan anampenda
Listen. Somebody is called David, was anointed, but if David never met with Jonathan, loving David, David could have died.
Daudi engekufa. Kuna watu, mtu wa Mungu, angalia uhusiano unayo.
People of God, look upon the relationship you have.
Wengine ni ndoa, ndoa inaoleta kifo, na ndoa ingine inasababisha vile Mungu aliweka ndani mwako.
Others is marriage. Marriage that brings death. And other marriage causes what God has placed in you.
Ulipokutana na ule mume, maono yako ikaendelea.
When you met with that man, your vision progressed.
Ulipokutana na ule mke, maono yako ikaendelea.
When you met with that woman, your vision progressed.
Jiulize sasa wewe, uko na mke mzuri ama mume mzuri ama ni mbaya?
Ask yourself, do you have a good wife or a good man or is evil?
Jiulize tu.
Ask yourself.
Jonathan akampenda Daudi.
Jonathan loved David.
Acha nikwambie, upendo wa kweli
Let me tell you, a true love,
si kukununulia zawadi.
not to gift you.
Ukiona mwanamke anakupa zawadi sana, mchunguze vizuri, anakuuza akili.
When you see a woman giving you gifts, examine her. She's stealing your thoughts.
Eh? Ukiona mwanaume anakuletea zawadi, anakuletea tu zawadi,
When you see a man gifting gifting you,
angalia vizuri eh?
Be careful.
Kuna gisa anaiba akili zako.
There is a way he's stealing your thoughts and concentration.
Uhusiano mzuri ama ndoa mzuri si kuzaa.
A good relationship or a good marriage, not to deliver children or to deliver a child.
Oh, nimzalie katoto njoo.
That's why.
Wewe haujawahi kuona wameacha, wameachwa na wengine wameacha.
Have you never seen others have left their children or their child?
Oh, nimwipikie.
Or to cook for him.
Hata ukipika,
Even if I cook,
kama akupendi, akupendi.
if he doesn't love you, he cannot love you.
Zawadi si upendo.
A gift not is not love.
Oh, acha nipelekee mali kwetu, njoo inaonyesha upendo. Hata akipeleka mali kwenu si upendo.
If you take the dowry to your it does not manifest love.
Niseme amen. Kwa nini namfurahii?
Say amen.
Kwa sababu ninagusa mali.
Why not
Eh? Uko hapo na umepelekea mali, lakini haupendwi na upendani.
They are paid their dowry, but you are not loved. And you don't love.
Eh. Upendo wa kweli si kuniita baby.
A true love. Not to call me sweet names.
Unaweza kuniita baby, unanipapasa ili nibaki kuwa mtoto, wewe uzidi kuwa mkubwa.
You can call me baby for me to remain to be a child. You continue to grow older.
Eh? Lakini upendo wa kweli ni heshima.
But a true love is respect.
Ukiona mume anaokuheshimu amezidi mume anaokuletea zawadi.
When you see a man who respects you, has exceeded the man who brings it to you.
Ukiona mke anaokuheshimu amezidi ule amekuzalia, kwa sababu heshima itagusa jina lako.
When you see a woman who honors you, has exceeded the one who has you. Because honor will touch upon your deliver but destroy my Order the name to to take long.
Unaweza kunizalia lakini uchafue jina langu. Kwa ajili jina kurejea ni ngumu sana kuliko katoto kakufu zake.
Instead of the child to die and bear another one.
Haujajua uchungu ya jina.
You don't know the pain of the I'm speaking about people of paramount people.
Ninaongelea kuhusu watu wanaokuwa viwango vya juu. Kama jina lake linachafuliwa, maana yake dunia inamkujia mbaya.
The name has been turned. The world becomes so hard for him.
Eh? Nitaanzie wapi?
Where will I start from?
Itakuwaje?
How will it be?
Upendo wa kweli ni yule mwanamke, yule mwanaume atasimama na wewe wakati ya shida.
A true love The That man stand with you the time of problem.
Kwa ajili ujue mke anakupenda, jua wakati uko na shida, reaction yake ni ipi?
In order to know that he loves you, the moment you have a problem, her reaction.
Usipende sana wakati unalipo mshahara unamletea, njo anakuja baby, njo anakuzungukia na watu nguo tufupi, anakuonyesha sasa hapa ni mjanja, anakuja kukuonesha hiyo yote ili uache pesa.
When you're paid salary, you bring to her. No. Come to show you everything For you to leave the money there.
Wakati vitu havina vizuri, unasema sasa mimi ni maisha kani?
The moment things are not okay.
Kione mwanamke ama mwanaume anaongelea maisha kani, elewa ana faida.
If you see a woman or a man speak about which life, understand He has benefit in you.
Lakini tamani uhusiano unaokuja kwa maisha yako ili kusupport kile unacho.
Desire comes to life. So as to support what you have.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Ula rafiki yako, ula rafiki yako anaongeaka nini wakati hauko?
That friend of yours. What does he speak? The moment you are not there.
Unajua kuna watu wengine nitafukuza kanisa.
You know there are people I'll chase away from the church.
Kuna watu wengine muda si mrefu nawafukuza kwa sababu ya jina langu.
It will not take long because of the name, because of my name.
Sawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jonathan akakomboa Daudi.
Jonathan delivered David.
Huyu ni baba,
This is a father.
lakini huyu ni mfanyakazi.
This is a servant.
Lakini Jonathan anapenda mfanyakazi kuliko baba.
But Jonathan loved the servant more than his father the king.
Eh? Anakuja anaongea na baba, baba anasema siri yote, anaenda anaambia mfanyakazi.
He comes and speaks to the father and share the secret and goes and share to the servant.
Nikumaanisha kwamba kama unaishi na mtu ambaye hakupendi, anaweza kwenda kuongea na maadui zako, waadui zako, waadui zako, anakuja tena kwako, anakuonesha huko.
It means that if you are living with somebody who does not love you, he can go and speak to your enemies, your enemies, your enemies, and comes back to you And about you.
Ukisikia mtu ambaye anakuwa uhusiano na wale ambaye wamekuchukia, elewa huyo si kifunguo, huyu ni kufuri.
When you hear somebody who has a relationship with those who hate you, understand. This one is not a key. This one is a padlock.
Huyu si kifunguo, huyu ni kifuri, kwa sababu wanaokupenda ndio kifunguu ya maono yako.
This one is not a key. This one is a padlock. The one who loves you is a key of your vision. Amen.
Hii imepita kwa kuombea. Hii ni deliverance.
This one is more than prayer.
Nani amefunguliwa?
Who is delivered?
Ah, hii ni maisha, njoo kwa maana tunaenda kanisa.
This is a life. That's why we go to church.
Eh? Hapa sitakuingiza kwa maombi, omba sana.
I never take you to prayer.
Ni wiki. Kwa leo ninakufunza, ndio tunaanza kutumika kwa wiki.
Today I'll teach you. That's when be working.
Tukiachilia fire, tumeachilia fire.
When we release fire, it's fire.
Si ni hivyo?
Is it so?
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Nadhani kesho ndio nitaendelesha vizuri.
I think tomorrow that's when we continue.
Kwa hiyo wanaoandika, andika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 1 hadi 5.
Those who are writing, write the book of First Samuel 18, 1 to 5.
Hapo tunaongelea kuhusu uhusiano, urafiki wa Jonathan na Daudi.
First Samuel 18, we speak about relationship and friendship of Jonathan and David.
Ya mwisho ambaye urithi wa maabudu.
Lastly, which is an inheritance of worship.
Eh? Urithi wa maabudu.
Inheritance of worship.
Tunapozungumzia kuhusu urithi wa maabudu,
When we speak about inheritance of worship,
kwa sababu maabudu ni dunia ya roho.
because worship is a spiritual world.
Maabudu ni dunia ya roho.
Worship is a spiritual world.
Ukienda kwa waganga, wanaabudu miungu yao.
When you go to witch doctors, they worship their idols.
Wachao wanaabudu uchao wao, lakini Wewe na mimi tunaabudu nani?
Wizards. They worship their wizards. You and Whom do we worship?
Yesu.
Jesus.
Kwa sababu Yesu ni jina.
Because Jesus Is a name.
Kuna mtu amenisikia vizuri?
Somebody hearing what I'm saying?
Nimeongelea kuhusu urithi wa jina kwa aina nne.
I'm speaking about the inheritance of the name In four ways.
Amen.
Amen.
Lakini jina inaongelea kwa aina tatu.
The name Is mentioned in three ways.
Kuna jina, kuna uhusiano jina, na kuna maabudu jina.
A name, a relationship a name, And worship as a name.
Kwa hiyo tunapozungumzia maabudu, kuna watu wanaabudu Buddha,
When we speak about worship, there are people who worship Buddha.
Kuna watu wanaabudu Mahomet.
They worship Mammon.
Yes. Kuna watu wanaabudu majina ya watu.
They worship people's names.
Kuna watu wanaabudu ng'ombe.
They worship cow.
Kuna watu wanaabudu nyoka.
They worship a snake.
Kuna watu wanaabudu uchawi, vitu kama hivyo, si ndivyo?
They worship Things like so.
Sasa wewe na mimi tunaabudu nani?
But me and you, Whom do we worship?
Jina.
The name of Jesus.
Kwa hiyo maabudu ni jina,
Now worship is a name.
Na jina
And name
na kuabudu ni dunia ya roho.
and worship Is a spiritual world.
Ndio kwa maana Yesu anasema, ninatafuta wanaomwabudu katika roho na ukweli.
That's why Jesus says, I'm looking for worshippers who worship in spirit And truth. You never reach in spirit when you don't have a covenant With the owner of the name.
Hautafika katika roho usipokuwa na agano na mwenye jina.
Amen.
Kwa hiyo wingi tunataja jina la Yesu na haina na nguvu kwa sababu si baba yetu.
We mention the name of Jesus does not have impact because He's not our father.
Kwa ajili akuwa baba yako, wakati unatembea, wakati anakufunza kwamba yeye ni Mungu, Wakati unatembea kulingana neno, ndipo utamwabudu na yeye atasikia.
In order for him to be a father, the moment you walk, when they are taught that is God. The moment you walk according to the word, that's when you will worship And will hear.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Rabo shakatoria bosika ya bara. Sikiliza, Tuna
Listen.